Ya, na ndugu mtazamaji, karibu sana. Hapa nina mboga za aina mbalimbali. Nina broccoli, kuna cauliflower, nina spinach, unaona, lakini pia nina ndizi hapa, umeona. Nina baby spinach hapa, kuna pilipili hoho, kuna bamia, unaona, nina mkomamanga pia, nina maboga, nina boga hapa, lakini pia nina papai, unaona, na pia nina zabibu. Ya, sasa hapa nataka nikuelekeze chakula ambacho ni kizuri sana kwa mtu ambaye ana shida kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na kama mgonjwa wako ana shida ya saratani, labda hatua za awali, umeona, aidha ameshapigwa na chemo, umeona, chemotherapy. Sasa pendelea kumpa hivi vyakula, broccoli na cauliflower. Hizi ni mboga muhimu sana kwa mtu ambaye tayari ameathirika kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na tayari ana shida. Kwa hivyo utakuwa unamtengenezea saladi. Unamchemshia tu kwa mbali, tena ni tamu sana. Broccoli na cauliflower uwe unampikia mchemsho, lakini pia unaweza ukachanganya na pilipili hoho nzuri tu, unapasua vizuri, unamchemshia huyo mtu. Na kama wewe upati choo kikubwa vizuri, nimesema kwenye mfumo mmeng'enyo wa chakula, na ndio maana ukiangalia kuna makampuni mengi yanayozalisha food supplement wanatengenezea dawa zao, kama unafuatilia vidonge na nini, ingawa wanatumia teknolojia fulani hivi. So hata wewe unaweza ukazitumia natural kabisa, na kwa vile vinaweza vika contain dawa za kupuliziwa, basi ni vizuri ukatumia maji yaliyowekwa chumvi ya mawe ama chumvi ya kawaida ama apple cider vinegar, at least angalau inaweza kapunguza sumu, ukaoshea maji yakiwa ya moto kabla ya kuchemsha au kumchemshia mgonjwa wako. Hii itakusaidia sana, na hii inaenda kumfanya tumbo liwe liimarike zaidi. Kwa mfano wale ambao wana saratani ya utumbo, wale ambao wana vidonda vya tumbo sugu, wale ambao hawapati choo kikubwa vizuri, ni nzuri sana. Hapa naenda kukuelekeza pia tiba ya mkomamanga kwamba inafanya kazi gani ya kwenye video ya pili, lakini hapa naongelea broccoli na cauliflower kama tiba nzuri sana kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa sababu gani? Kwanza zina fibers, zina kambalishe, nyuzi nyuzi ambazo ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Zitamfanya huyu mtu aweze kupata choo kikubwa vizuri. Hivi vitu hivi tena unachemsha tu, usiunge wala nini. Wewe chemsha mchemsho tu, yaani unakatakata vidogo vidogo, unavichemsha alafu unatumia. Itakusaidia sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hivi vitu viwili hivi, cauliflower na broccoli, lakini pia unaweza kaongezea na pilipili hoho. Unaona, pilipili hoho ni nzuri sana, hii nzuri sana hata kwa macho kuweza kuona vizuri. Kwa hiyo zitakusaidia sana kuimarisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula na utakaa vizuri, utakaa vizuri. Hivyo basi zi apply, tumia mara kwa mara ili uweze kupata matokeo mazuri. Ya, zitakusaidia sana broccoli na